Leo ni mwezi sita. Mwezi sita huu ndio miaka mitatu nyuma, hii ni Ramadhani ya 4 sasa, tulimkosa mzee wetu Sheikh Alhadi Umar Kawambwa, na kama nilivyosema jana na mara nyingi narudia, cha ajabu mzee yule alikuwa anahudhuria darasa hii kila mwaka mara mbili mpaka tatu, lakini sana akirudia mara ngapi? Mara mbili. Alikuwa anakuja mwezi 6 na mwezi 17 Ramadhani, siku ya Badri ile. Na kukaa alikuwa anakaa hapa au hapo kwenye ngazi alipokaa kakangu Sheikh Maulidi Babu, alikuwa anakaa pale au hapa kimya. Na siku ya mwezi 17 haingii ndani, anabaki nje kwenye gari anasikilizia darasa kule, kisha huyo anaondoka. Alikuwa na desturi hiyo. Nikitoka Brito anambia bwana mzee yupo, nakwenda anamsalimia. Sijui hikma yake, lakini ilipofika mwezi 6 ule alikuwa na desturi ya kuja hapa Ramadhani, ndio alifariki mwaka 2022. Kwa hiyo sisi tunaamrishwa kuwafanyia dua wazee wetu, mashehe zetu. Ukiachilia mbali Ustadh Alhadi alikuwa mzazi wa wengi, lakini alikuwa ni shekhe mlezi wa wengi. Amelea watu wengi sana, hatuwezi kuhesabu watu waliolelewa. Mimi kama Walidi Alhadi Umar natembea ulimwengu huu popote, kila ninapokwenda simkosi japo mmoja aliolelewa na babangu. Kama sio yeye, basi baba yake yeye kalelewa na babangu. Huo ndio ukweli. Nikienda Tanga ndio hivyo hivyo, Sumbawanga, Mbeya, Iringa, Morogoro. Alifanya kazi kubwa sana. Kiufupi, aliutumia umri wake pakubwa sana katika kufundisha Qur'an. Na ikiwa hivyo ndivyo, basi yeye ni mmoja katika watu wa kheri ambao Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amethibitisha ukhairia wao, yani ukheri na ubora wao. Kafundisha sana Qur'an, ndio kazi yake kubwa. Alikuwa fasaha, alikuwa mweledi. Mzee huyu amezaliwa, naanza na hili vizuri ndani ya dakika 10 au dakika 5, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema udhukuru mahasina, yani tajeni wasifu wa maiti zenu. Ule wasifu, maagizo yale katoa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo kutaja wasifu wa marehemu ni amri ya nani? Udhukuru mahasina mauta, tajeni wasifu, manake sifa na mema mazuri ya marehemu zenu. Mwenyezi Mungu atujalie katika hao. Leo imekuwa tabu kidogo, mbona mnasoma wasifu? Wasifu asili yake sisi Waislamu, lakini wenyewe tumeacha. Inatakiwa sasa tufanye hivyo kila wakati, tunataja wasifu. Hata pale siku ya kuzika hivi tunataja wasifu, udhkuru mahasina mautakum wakufu an, najizuieni kutaja mabaya yao. Wenyewe ni sisi Waislamu, kutaja wasifu ni agizo letu sisi. Hii maana yake nini? Inatakiwa basi muanze kuandika kabisa historia ya watu wenu, na we mwenyewe hapo ulipo ujiandikie, ili tusitatizike. Kuna baadhi ya watu tunatatizika wakifa, jina lake nani huyu? Jina lake, jina lake. Sasa hiyo mbaya, tukiwa sisi wenyewe tushakuwa hatujui majina huku, je, wale malaika wa kheri na shari itakuwaje huku? Mtihani. Kwa hiyo Ustadh Alhadi amezaliwa 1934 na akafa mwaka 2022. Ukipiga hesabu utapata ameishi kwa muda wa miaka 88, miwili kabla ya kufika 90 ndio alifariki. Alikuwa ni mtu wa kheri kwa sababu alikuwa ni mwalimu wa Qur'an. Ana sifa nyingi sana. Moja katika sifa zake, alikuwa ni mtu ambaye anakwenda na mtu wa aina yoyote, mkweli, muongo, mgumu, mwepesi, na anakuweka level moja. Sawa sawa.
Mtoto mkubwa, hii sifa alikuwa nayo peke yake, na kila alikuwa karibu na Ustadh Hadi alijiona yeye yupo karibu naye zaidi kuliko hata watoto wake sisi. Rafiki yangu Hamisi huyu siku moja Hamisi Changwalu, huyu mimi ndo rafiki yangu, alafu ghafla nilipompeleka kwa babangu nikawa mimi tena sio simpatipati. Hamisi vipi mbona simpatipati siku hizi? Siku moja akaja yeye sasa, baada mimi kumuuliza mbona sikupati, akaniambia bwana, mbona tuonani? Mimi nikamwambia hapana, siku hizi wewe ushakuwa babangu, kwa sababu rafiki ya babangu babangu, wewe my father. Akaenda kumshtaki, akaambia wewe umjui Walidi bwana. Sasa alikuwa ni mtu ana kitu kinaitwa mudarat, mudarat, anaishi na mtu yoyote, ukiwa mgumu mwehu mwehu hivi, ukiwa na akili sana, na ilikuwa kila unapokwenda kwake na tatizo la aina yoyote, hata la pesa, yeye hana pesa, lakini hata la pesa utapata, maana atakutafutia mwenye pesa akupe. Alikuwa na desturi hiyo. Moja katika sifa zake kubwa ambayo mimi kila nikikaa nasema Mwenyezi Mungu alimjalia, aliingia katika inna Allaha ma'asabirin. Mwanamume yule alikuwa na subira ya kutosha, alikuwa na subira sana, yani ni kitivo cha kusubiri. Na dalili ya mtu mwenye kusubiri, ukimwona mtu halalamiki, yule bwana hakuwa mtu wa kulalamika. Ukienda bwana naumwa, haumwi. Na alikuwa akifanya mambo kwa kiasi chake. Kingine hicho la taklifu, akifanya mambo kwa kiasi. Kuna baadhi ya mambo mimi kama mtoto wake alikuwa anayaanzisha, ananiambia hilo litakushinda kwa sababu utakalifika, mwisho utakalifisha watu. Usikalifishe watu katika chochote, maadamu umekianzisha mwenyewe ni chako. Usiwe na desturi hiyo na kwamba hili jambo bwana, jambo lako hili, huu mguu wako, kaa msifanye hivyo, kwa sababu mwenzio pia ana yake. Usimkalifishe na usikalifishe. Alikuwa na desturi hiyo mengi sana. Miongoni mwa sifa za Ustadh Al Hadi, hakuwa mtu mwenye haraka kwenda kwenye maamuzi, na pale anapokuta na ile jambo zito, na ndio utamwona na utulivu. Yani jambo la kukutatiza wewe, kuna jambo kama kifo, Atakwambia bwana fulani kafa. Siku alipokufa Umari Al-Hadi mwanawe, alianza kufa Umari rahmatullah alayhi kabla yeye.